Mtazamaji wa Rizikia Media, ni kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Safari Yangu. Kumbuka kila wakati tunakuwa na kipindi hiki kwa ajili ya kuwafahamu watu, kufahamu mambo gani wanayofanya, wametokea wapi, wako wapi na wanaelekea wapi. Wiki hili mimi nimefunga safari mpaka nyumbani kwao mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Iringa. Namzungumzia Faraja Paul Mtewele, mwimbaji ambaye amepata neema kuendelea kumtumikia Mungu kwenye mkoa wake akiwa mwanafunzi mpaka baada ya kuhitimu kidato cha 4, na ana safari ndefu ya kuendelea na masomo huku akiendelea kumtumikia Mungu. Kameramani akiwa ni Evans. Hii ni Rizikia Media. Dennis Kisito anafunga safari mpaka nyumbani kwa moja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Iringa, namzungumzia Faraja Paul Mtewele, kufahamu ametoka wapi, yuko wapi na ratiba yake ni kuelekea wapi katika huduma hii ya uimbaji. Ambatana nasi kupitia Rizikia Media ukayafahamu hayo yote. Tumepokelewa vizuri, familia imetupokea vizuri, imetupa nafasi ya kuzungumza naye. Ni ukaribishe sasa usikilize mahojiano yetu tutakayofanya kwa siku hii ya leo, kufahamu alianzia wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Habari ya kwako dada Faraja?
Nzuri tu,
Natamani kufahamu kwa nini Faraja Mtewele?
kwa sababu ni Faraja. Faraja ni mwimbaji, ni mwimbaji. Huduma hii au niseme karama hii nimeanza kuitambua kipindi nipo mdogo sana, lakini nimeanza kutambulika mwaka 2019 pale ambapo nilipata support kutoka kwa wazazi wangu. Baada ya kwenda studio kurekodi wimbo kwa kujificha ficha. Yaani nikarekodi wimbo mmoja unaitwa Natamani Niwe Nawe, ndio nyimbo yangu ya kwanza. Kufika hapa nyumbani nikawa nasikiliza, mamangu akaniambia hiyo nyimbo ya nani? Nikamwambia hiyo nyimbo ni ya kwangu. Akaniambia umerekodi wapi? Nikamwambia kuna mwalimu wangu mmoja hivi nenda studio nikaenda nikarekodi. Akasema aha, sawa, nipe namba yake ya simu. Basi nikampa. Nilipompatia yule mwalimu kweli alinitia moyo, akamwambia mama, mtoto anaweza, yupo vizuri, tumpe support. Akasema sawa. Pale sasa ndipo mamangu akaona kuna kitu kipo ndani yangu. Akaanza kunitia moyo kwa namna moja ama nyingine, mpaka leo nimefikia hapa na nyimbo zangu 4, audio zipo 4, lakini video zipo 2.
Tumfahamu Faraja kwenye familia, ni mtoto wangapi kuzaliwa? Nani alikuwa wa kwanza kabla yako, lakini baada ya wewe wapo kina nani, na uhusiano wako wewe na wao kifamilia ukoje?
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yangu. Nina wadogo wawili, ni wa kiume. Anayenifuata sasa hivi anaelekea form 1 na yule mwingine mdogo anaitwa Karebu. Anayefuata anaitwa Joshua, anayefuata kutoka kwa Joshua anaitwa Karebu. Yupo KG2 St. Dominic.
Uhusiano wako na familia kwa maana ya wazazi, baba na mama, mara baada ya kuitambua huduma hii, umekuwa kwenye kiwango kile ulivyokuwa kabla hujafahamika au kuna mabadiliko umekuwa nayo? Maana wengine wakishaanza kuwa na vitu wanavifanya, kwa maana waimbaji wanaimba vizuri, wamesikika, wanavuma, huamua kabisa kuondoka kwenye maadili ya familia na kuishi kwenye maadili mengine. Upande wako ikoje?
Kiukweli uhusiano wangu mimi na wazazi wangu ni mzuri, upo vizuri. Na napenda kuwashukuru kwa sababu bado wananitia moyo na bado naendelea kukua katika yale maadili ambayo wananifundisha. Kwa hiyo napenda kusema uhusiano wa kwangu mimi na baba na mama upo vizuri kabisa.
Faraja Mtewele ni mshirika wa kanisa la TAG Mlandege, bila shaka chini ya Askofu Jonas Mkane. Uhusiano wako na kanisa kiujumla kupitia huduma yako ukoje?
Uhusiano wangu na kanisa pia uko vizuri kwa sababu unajua kupeleka kitu yani ile siku ya kwanza alafu watu yani wakaonyesha yani wamepokea kwa moyo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba kanisa nalo ninaona wakinitia moyo na ninasogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa maombi na pia kwa mawazo yao.
Mtazamaji, tunao waimbaji katika Tanzania yetu, hata katika nje ya nchi ya Tanzania, ambao wamefika kiwango cha kutokulitumia kabisa jina la Yesu katika nyimbo zao. Natamani tufahamu Faraja Mtewele, yeye uhusiano wa nyimbo zake na jina la Yesu upo kwa kiwango gani? Tufahamishe basi, kwenye nyimbo zako una uhuru wa kumtaja Yesu au na wewe ni kama wale wengine ambao sasa hawaoni sababu ya kumtaja Yesu kwenye nyimbo zao?
Kiukweli katika nyimbo zangu uhuru wa kumtaja Yesu ninao, kwa sababu bila yeye Nisingalifika hapa nilipo. Kwa hiyo nina uhuru wa kutaja jina la Yesu vyovyote vile ninavyojisikia mimi, kwa sababu yeye ni yani wale ambao hawataki kutaja jina la Yesu sijui wao, lakini mimi hapa hilo jina ndo yani najisikia raha, ninalinga ndani ya Yesu. Kwa hiyo najisikia raha sana kutaja jina la Yesu.
Na kama mtu angekwambia sasa uongee ukweli wa moyoni mwako, ni mwimbaji gani katika Tanzania au katika nje ya nchi ya Tanzania ambaye unamuelewa au unamkubali na unatamani kama ikitokea siku moja ukafanya ushirikiano naye kwa maana ya kuimba pamoja?
Mwimbaji ambaye ninamuelewa kwa hapa Tanzania, nampenda sana Angel Benard. Huyo natamani hata siku nikafika nikapiga naye story mbili tatu, nikatoa naye nyimbo angalau hata moja na zaidi ya. Nampenda sana Angel Benard.
Wadogo zako baada ya kutambua kwamba kwenye familia tunaye dada ambaye ni mwimbaji, wameonyesha ushirikiano, labda kusupport wakati una shoot video zako, kucheza nao, au wameona hii inamuhusu dada, sisi kwetu familia haituhusu?
Kiukweli wadogo zangu nao ningependa sana, nawashukuru sana. Wamenitia moyo kipindi na shuti, wameonyesha mshikamano kwamba dada tutakuwa pamoja, tukacheza wote. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Wameonyesha nao kwamba tuko pamoja.
Video yako imeshutiwa mwaka huu bila shaka na imetoka mwaka huu na watu wameipokea mwaka huu. Hii inatuashiria kwamba Faraja huna mpango wa kuacha nyimbo zikakaa kimya bila kuwafikia watu.
Video yangu ndiyo imetoka mwaka huu na sina mpango ndio kukaa kimya. Nitaendelea zaidi.
Lakini una ratiba ya kwenda shuleni muda si mrefu kutoka hivi sasa, nafikiri hata wiki mbili haziwezi kuisha. Utapata nafasi ipi ya kutenganisha kati ya muda wa masomo na muda wa kuandaa nyimbo kwa ajili ya huduma?
Kiukweli siwezi nikasema katika siku the whole day nitakuwa nasoma. Siku nzima nitakuwa nasoma. Kwa sababu kipindi nipo shuleni sekondari, kuna muda ambao unakuwa upo umerelax tu. Kwa ule muda kuna wengine huwa wanautumia kufanya mambo yao. Labda sijui wengine ni wana dance, sijui wengine wanaigiza, sijui wengine wanafanya nini. Kwa hiyo mimi muda kama ule pale huwaga natumia kuandika hata nyimbo zangu, hata kama ni mistari miwili, nitakuja nitaenda kwa wakati mwingine.
Mtazamaji, waimbaji walio wengi hawana muda mzuri kwao binafsi kwa ajili ya kusoma maandiko kwa maana ya neno la Mungu. Tufahamu sasa Faraja nafasi yake ya kusoma Biblia inapata kipaumbele kwa kiwango gani, lakini pia tufahamu kila mmoja ana mstari wake kwenye Biblia ambao lazima ni mstari wake wa moyo. Hata ukimwamsha akiwa kwenye usingizi mzito kiasi gani, atausema mstari huo. Faraja, tufahamu sasa una nafasi gani ya kusoma Biblia ukiwa peke yako, ukiachana ile ya kwamba labda familia, jamani, baada za jioni tusome pamoja. Wewe kama Faraja, ni muda gani unatumia kusoma Biblia, lakini ni mstari gani kwenye Biblia ambao is the best kwenye moyo wako?
Kwa kweli muda ambao napenda sana kusoma neno la Mungu ni muda wa usiku ambao nakwenda kupumzika. Pale ndio napenda sana kusoma maneno ya Mungu. Na mstari ambao yani hata kama ukiniamsha hapa ni Zaburi ya 23, ambao hata nina wimbo pale. Nina wimbo pale, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huo mstari ninaupenda sana. Yaani huo ni the best katika ile Biblia.
Okay, Faraja, tufahamu sasa, ututajie majina ya nyimbo zako zote, lakini mimi nitachagua wimbo mmoja ambao utatuimbia kapela.
Nyimbo yangu ya kwanza, Natamani Niwe Nawe. Nyimbo yangu ya pili, Bwana ni mchungaji wangu. Nyimbo yangu ya tatu, Umeniita Nitumike. Nyimbo yangu ya nne, Nikikumbuka.
Nataka nichague wimbo mmoja, Umeniita Nitumike, utuimbie kidogo tu sehemu ambayo unaikumbuka, ambayo pia ni nzuri katika wimbo wako, maana unaweza kuwa ni wimbo mzuri wote, lakini kuna maneno unayafahamu hayo, yani kwa kweli ulivyoyaandika kwenye maandishi yako na ndiyo yaliyougusa moyo wako. Tuimbie sehemu hiyo kidogo.
Tulio ndani ya Yesu Bwana tuna raha, tunalinga tukiwa na Yesu wetu. Tulio ndani ya Yesu Bwana tunacheza tukimsifu yeye Mwokozi wetu. Tulio ndani ya Yesu sisi tuna raha, Tunaringa tukiwa na Yesu wetu, tulio ndani ya Yesu Bwana. Tunacheza tukikusifu wewe Mwokozi wetu.
Nafikiri inatosha, inatosha. Mtazamaji, naomba tukautazame kidogo tu wimbo ulioshutiwa video, wimbo wa Faraja Paul Mtewele, na baada ya hapo nitarudi kufanya mazungumzo na mama yake na kisha nitarudi kumalizana na dada Faraja. Hii ni Rizikia Media, kipindi ni Safari Yangu. Evans ndo amekushikia kamera sasa.
Umeniita nitumike mimi, umeniita nitumike Baba, umeniita nitumike mimi, Bwana nitumike, mimi nitumike, Bwana nitumike, mimi nitumike, Bwana nitumike, mimi nitumike kwako.
Mtazamaji, tumeutazama wimbo wa Faraja Paul Mtewele unaitwa Umeniita Nitumike. Wimbo huu tumemwona pia mama akitoa sapoti kwa mtoto. La muda huu niko pamoja na mama mzazi wa Faraja Paul Mtewele ili kufahamu machache kutoka kwake juu ya huduma ya binti yake. Mama, karibu sana.
Asante.
Mungu amekupa kibali wewe kuwa mzazi wa Faraja Paul Mtewele. Hili kwako limekupa nafasi gani ya kumwelewa Mungu?
Ninamshukuru sana Mungu na pia ninamshukuru kwa sababu ameweza kunijalia kunipa binti huyu ambaye mmemwona mbele yenu. Hilo kwangu ninamshukuru sana Mungu.
Na mtoto analelewa pamoja na baba na mama kwa ushirikiano. Ushirikiano wa baba kwenye malezi ya mtoto upo kwa kiwango cha kutosha au si cha kutosha?
Kwa kweli ushirikiano wa malezi ya huyu binti kwa baba ninaweza kusema kwamba ni mkubwa sana. Yaani siwezi nikasema kwamba sijui, yani ni mkubwa sana kwa sababu kwanza ni binti ambaye ni binti pekee kwenye familia hii. Ni tuna watoto watatu, lakini huyu ndio binti yetu wa kwanza na hawa wengine ni watoto wa kiume wapo wawili. Kwa hiyo kiukweli hata baba yake akimuona anajisikia vizuri sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Katika kulea watoto wa kike tumekuwa tuna changamoto nyingi, hasa wanapofikia hatua ya kujiona wameshakuwa. Mlipotambua Faraja amekuwa na amesema mwenyewe ameamua kuanza kumtumikia Mungu kupitia huduma ya uimbaji, mlitazama changamoto zipi ambazo zinaweza zikamsababisha akarudi nyuma?
Asante. Kiukweli nilichokiona pale na nikajaribu kuongea na binti yangu, swala la kwanza nilimwambia huduma hii ni nzuri sana kwa sababu huduma hii inawafikia watu wa aina mbalimbali. Kuna watu ambao aidha wanaumwa wakasikia ujumbe kupitia uimbaji akainuliwa. Kuna watu wanapitia majaribu mengi. Lakini huduma hii ili iweze kusimama, mwanangu, unapaswa kushuka sana magotini pa Mungu na kumtafuta Mungu sana, ili kwamba Mungu aweze kuweka kitu kwenye huduma hii. Pasipo Mungu huwezi ukafanikiwa kitu chochote. Na hata mimi mzazi siwezi nikafanya kitu, naweza nikafanya kukusapoti kwa asilimia ndogo sana, lakini sivyo kama Mungu ambavyo angeweza kufanya. Ndicho hicho ambacho nilijaribu kuongea na mwanangu.
Wanasema Biblia yenyewe imesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Inawezekana labda Faraja huduma hii ya uimbaji amerithi kutoka kwa mama au kwa baba. Tufahamu kwenye maisha yako. Inawezekana hujawahi kuwa mwimbaji binafsi, lakini umewahi kuwa mwimbaji kwa maana ya huduma shirikishi kama kwaya, kama vikundi. Labda tuseme amejifunza kutoka kwenye mazingira kama hayo.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Mimi ni mwimbaji wa kwaya ya kanisa pale Mlandege, na kitu ambacho niliwahi kukaa na mwanangu akaweza kunishirikisha, aliniambia kwamba mama, ninatamani sana wakati mwingine ninapokuona unasimama kanisani, unaongoza ibada ya sifa, unaimba kwaya, yani unakuwa upo huru sana, kile kitu nakipenda sana. Kwa kweli nilimwambia umetamani kitu chema, lakini unamhitaji Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, lakini kuna chembe chembe fulani pia nazo anaweza akawa amefanya nini, amezipata.
Ukimtazama Faraja wa sasa 2019, unamwona akiwa amesogea mbele hatua kama 10 kwa miaka 5 ijayo, huduma ambayo italipa heshima jina la Yesu, lakini pia italeta heshima kwenye familia kwa maana ya baba, mama na wale wadogo zake wa Faraja. Kama mzazi, una neno gani la kumwambia Faraja katika safari yake ya utumishi?
Kiukweli ninasema kwamba huduma hii kiukweli ameweza kupiga hatua moja au mbili, na maono ambayo ninayaona kwamba anaweza akafika sehemu kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, nachotamani sana kuendelea kuongea na mwanangu kwamba asijibweteke, kwamba pamoja na kwamba ameweza sasa hivi aidha ametangazwa kwenye Overcomers, ametangazwa kwenye redio nyingi nyingi na televisheni nyingi nyingi, lakini asijibweteke kwa hali hiyo, na wakati mwingine anaweza akaja kuwa maarufu sana. Sasa ule umaarufu usimchukulie kumtoa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo hicho nachotamani kumwambia siku zote kwamba akae sana magotini pa Mungu na asije akajisahau kwamba yeye nafasi yake ni nini mbele za Mungu.
Hekima ya mzazi kwa binti yake ni kwamba binti aendelee kukaa kwenye magoti ya uwepo wa Mungu ili asije akajisahau na kujiona kwamba ameshafika mahali ambapo wengi wamefika wanapoteza mwelekeo. Huu ni ujumbe kutoka kwa mzazi wa Faraja Paul Mtewele kwa ajili ya binti yake. Hii ni Rizikia Media, narudi kumalizana na Faraja mara baada tu ya dakika chache. Tumemsikia mama, mwanzoni tulimsikia Faraja akielezea kwake. Tumetazama video ya Faraja Mtewele, umeniita nitumike. Nataka nimalizane naye kwa maswali machache kuhusiana na huduma kiujumla. Faraja, nataka nifahamu sasa ni nani amekuwa akikurekodia nyimbo zako?
Anaitwa producer HEZRON Haule.
Studio yake inaitwaje na watu wanaweza kafikaje hapo pia?
Inaitwa Delight Record. Ukitaka kumpata namba yake sijaishika, lakini unaweza ukamtafuta kwa kutumia namba hii nitakayokutajia: 07 55 14 19 85. Ukitafuta katika hiyo namba unaweza ukampata huyo producer na mkawasiliana.
Changamoto zipi ambazo mpaka wakati huu tokea umeanza kuimba umeziona na umetumia njia gani kuzitatua changamoto hizo?
Kiukweli kwa mimi binafsi sijapata na changamoto yoyote ile, kwa sababu na rekodi na shuti chini ya uangalizi wa mama yangu mzazi. Kwa hiyo labda kama yeye atakuwa amekumbana changamoto mbalimbali, hapo sasa mimi sijui, na labda kule producer hapo mimi sijui, lakini kwangu mimi binafsi sijakumbana na changamoto yoyote.
Wakati unafanya huduma ya uimbaji huwa unawatazama watu wanavyokupokea bila shaka. Umeona mapokeo yako kwako kupitia huduma yako yanaridhisha au wapo tu kawaida?
Kiukweli mapokeo ya watu juu ya huduma yangu ni mazuri. Ni mazuri sana. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Nataka utuage sasa kwa neno lako la mwisho kupitia Rizikia Media. Sema nasi, waambie watu wa Iringa, waambie wa Tanzania wategemee kuona nini kutoka kwako.
Neno langu la mwisho ningependa kusema kwamba wategemee kuona vitu vizuri baada ya hapa, kwa sababu bado tunaendelea. Sio kwamba labda nimekaa kimya, bado ninaendelea. Na pia ninawapenda sana mashabiki wangu. Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kufuatilia kazi yangu, na mimi nikadiri tutaleta vitu vizuri zaidi na zaidi.
Video hii itatazamwa na baba na mama kwa wakati wao. Nataka umshukuru baba, lakini pia umshukuru mama na wadogo zako kwa huduma ambayo unaifanya.
Kwanza kabisa ningependa nimshukuru baba popote pale alipo. Namshukuru sana, Mungu aendelee kumpigania, azidi kumpa afya bora, tuzidi kumuona, tukimuona sisi ndio furaha yetu. Mungu ambariki sana. Lakini pia nimshukuru mamangu mzazi, Mungu ambariki sana kwa kunitia moyo, aendelee kunitia moyo, asikate tamaa. Lakini pia ningependa kuwashukuru wadogo zangu kwamba ninawapenda sana. Mungu aendelee kuwatia nguvu kwamba waone kazi ninayoifanya, huduma ninayoifanya, waendelee kunitia moyo, wasikate tamaa. Mungu atawalipa wasipozimia mioyo.
Amina, nakushukuru sana.
Amin.
Mtazamaji wa Rizikia Media, wajibu wako kwetu ni kuhakikisha kwamba umefanya mambo makubwa mawili kwenye simu yako. Cha kwanza ni kusubscribe channel yetu ya Rizikia Media, lakini cha pili ni kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Huyu alikuwa ni Faraja Mtewele, mwimbaji wa nyimbo za Injili mkoani Iringa, anayelelewa chini ya malezi mazuri kabisa ya Askofu Jonas Mkane wa kanisa TAG Mlandege pamoja na wazazi wake, namzungumzia baba na mama. Endelea kuwa nasi.